Ni kweli wakati leo tunakuja Mtambani hatukuwa na hili. Tulipoenda katika ofisi ya imam, imam akatupatia hili ambalo sio baya. Binafsi sisi kule Veterinary Masjidul Ihsan tuliwahi kulifanya takriban kama Ijumaa tatu mfululizo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mimi na katibu na wengine hatukuwa kabisa na fikra hizo, bali baadhi ya waumini walituletea hilo na kutuambia ya kuwa huu ni mwezi wa Ramadhani, watu wanafunga, baada ya khutba hawana haraka kwenda sehemu yoyote. Kilichokuwa kinawapeleka watu haraka ni chakula, na huu ni mwezi wa kufunga. Kwa hiyo siku ya kwanza akatuletea kanzu 10, washindi walikuwa 10. Ijumaa ya pili akatuletea misuri na fulana. Ijumaa ya tatu akajitokeza mwingine akaleta simu 5 za mkononi. Tukafanya hayo alhamdulillah, kama chemsha bongo ikawa inaitwa ya Ramadhani. Lakini imamu, baada ya muda fulani nikapata simu ya kuchalenjiwa juu ya lile, na kuna baadhi ya ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awaongoze wao pamoja na sisi, na kutuambia kwamba sasa msikiti wa Veterinary mnaleta bidaa kila siku. Hili Mtume hakulifanya. Unatoa khutba, baada ya khutba unauliza watu maswali, unawapa zawadi, au ndio mnatumia mbinu ya kuvuta watu? Si unajua jamani, Waislamu sisi tumekuwa kama nzi. Ibn Taymiyyah anasema katika Minhaju Sunna, inna aljahila bimanzilati dhubabi la yaqa'u illa ala aljarihi. Ukitaka kumjua mtu jahili siku zote anaishi kama nzi. Nzi hata siku moja hadondoki isipokuwa kwenye vidonda. Badala kupongeza hilo watu, mashaallah, watu walikuwa makini, Mungu amlipe huyo aliyotoa zawadi hiyo. Sisi ndo tunapinga, Mtume hakulifanya hivyo, bid'a hiyo. Sasa hili tena nisije nikaonekana mimi nimelileta. Hili kalileta imamu na wala halina tatizo. Qur'an nasema fastabiqul khairat, shindaneni katika khairi. Hii ni miongoni mwa khairi au sio khairi? Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, si ndio? Nahitimisha kwa hili kwa kukupeni jambo dogo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa vita alikuwa anapenda kuchagua mtu mmoja au wawili, anawatuma kwenda kuchungulia ngome ya maadui, wako wangapi, wana silaha kiasi gani, wana wanyama farasi, ngamia kiasi gani. Sasa yule anayetumwa ilikuwa inafahamika kabisa kwamba kuna mawili, ima kutorudi kabisa, si mnajua, kwa sababu maadui wanajiweka, wanajiseti kila sehemu, mpaka inafika sehemu maswahaba kila mmoja anaomba kimoyomoyo, ya Rabbi, naomba mtume leo asinichague mimi. Mpaka kipindi cha baridi kila mtu anataka kumuomba mtume tusitishe zoezi hilo. Kipindi cha baridi sana, mtume anataka kuteua mtu, baridi ambayo inaua kabisa. Lakini mtume akasema, kwa kuwa nakupa ujumbe wangu, wewe utaenda utarudi, baridi haitokupata. Na sahaba alichaguliwa, simkumbuki kwa jina haraka haraka, lakini anahitaji, tunaweza tukafanya bahthi kwenye vitabu vya sira tukampata. Katumwa mtu kipindi cha baridi, ukitoka mlangoni umekufa kwa baridi. Lakini kwa muujiza aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu jamaa kaondoka, baridi haisi, Allah amemletea kama joto fulani amemzunguka, kachunguza, kaja kamletea picha kamili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume anapowatuma, wanaporudi, imam alikuwa akiwapa zawadi. Tuko pamoja? Alikuwa akiwapa kwa kazi kubwa kabisa ambayo ni kufa na kupona, kajitolea na kaenda na akamsaidia Mtume kumpa nini? Maalumati. Sawa, alikuwa akimpa zawadi. Ndio sisi Waislamu wengi wetu tuko hivyo, hatujui kupongezana, kazi yetu kukosoana. Mimi huwa na msemo nasema hata watu wa mpira ni bora kuliko sisi kwenye kupongezana. Hivi ushai kuona mshabiki wa Yanga? Yanga hata kifungwa katika kila ligi wanahama kampuni yao. Utamsikia sema sio mbaya. Unajua bwana, asiyekubali kushindwa si mshindani bwana. Unajua bwana, mpira ni bahati bwana. Unaona anatetea. Haribu wewe dai tu au shekhe, ongea kitu sio. Sisi wanadamu hatujakamilika, ndimi zinatereza, sio? Watu wanasubiria tu wapi atakosea kamatwe. Ndio tunavyoishi Waislamu wa zama hizi.
Hata kipa wa mpira akifunga akiwa ameshindwa kwa uzembe wake, mpira nyingi badala ya kujitahidi akawa anafunga kwa bahati mbaya, hutomkuta mshabiki atakayempiga au kusema ah, sema sio mbaya. Na wana tabia kufanya safi sana, vijana wamejitahidi, sio mbaya, sio mbaya. Si mnasikiaga? Mbona si hatuna hiyo? Ukimkuta Sheikh Suleiman hapa kwamba asilimia 80 90 anajitahidi, sehemu moja akosea tu, unashindwa kusema kwamba sio mbaya, sio kawaida yake, mashallah kwamba mazuri yake ni mengi zaidi, sio mbaya. Mwanadamu yeye, mwanadamu anakosea, mwanadamu anatereza. Hatuna hilo, msemaje? Na ndio maana nikapigwa simu siku moja 7 usiku ndani ya mwezi wa Ramadhani, Imam bwana, sisi tuko watu kibao hapa, sio una ushahidi wewe? Baada ya khutba unaleta chemsha bongo ya maswali, unagawa zawadi. Nikamwambia ndugu zangu, ile sikuleta mimi, ni fikra kaleta muumini na zawadi zake, siwezi kumrudisha. Alafu halina ubaya. Kama ndivyo zama za Mtume kulikuwa hakuna mashindano ya Qur'ani. Nani anaweza kuniambia Mtume alikuwa anafanya mashindano ya Qur'ani, mshindi wa kwanza na hiki, mshindi wa pili, wa tatu? Hamna. Sisi tunafanya mashindano zama hizi, sio? Basi tuseme pia hayafai, yani. Hayafai eh? Kwa hiyo hili Imam kidogo nataka kuliweka sawa. Unakosea, umepatia wewe pamoja na aliyotoa zawadi hizo. Saa yoyote, wakati wowote mtu akitaka kufanya kama hili na afanye. Dini yetu nyepesi. Mtume anasema ad-dinu yusrun, dini ni nyepesi. Walan yushad ad-dina ahadun illa ghalaba. Na mtu atakapoifanya dini kuwa ngumu itamshinda yeye mwenyewe. Yassiru wala tuasiru, fanyeni wepesi, msifanye ugumu. Kwa hiyo hili mimi naliunga mkono na ndio maana nimewahi kulifanya, ila nilitaka kutoa ufafanuzi tusije tukaonekana kwamba mimi kila napokwenda ninafanya hivyo. Na sikatai mtu akitaka kufanya hilo na akanikaribisha mimi kusimamia zoezi hilo, ni jambo la kheri. Imam, naomba utuombee dua na tuweze kufunga ndani yetu.